Upande wa Djigui Diarra pamoja na Khalid Aucho, hawa pia wananchi kwa maana ya klabu ya Yanga, rais wa Yanga Engineer Hersi Said tayari ameshaanza kufanya mazungumzo nao kwa ajili ya kuboresha ile mikataba yao. Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra wote kwa pamoja mikataba yao ilikuwa inatamatika mwaka 2024 2025, kwa maana ya msimu huu wa 24 25 unapomalizika mwakani mwezi wa 6, basi mikataba yao ilikuwa inamalizika. Kwa hiyo wapo kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba mwingine mmoja ili wawe na mikataba ya miaka miwili kisha waweze kusalia mpaka mwaka 2026. Hiyo ni njia ambayo Engineer Hersi Said anaiona kama itakuwa ni nzuri, kwa maana ya kama wataweza kufanikisha kuongeza mikataba ya wachezaji hao, basi msimu unapomalizika wanakuwa hawana pressure tofauti na mkataba wa mwaka mmoja ambapo mtu anaweza kuondoka bure. Kwa hiyo target ya Yanga msimu 2024 2025 unapomalizika, kama wachezaji wao watahitaji kuondoka, basi wanahitajika kupigwa bei na sio kuondoka bure. Kwa maana ya Khalid Aucho kama atakuwa anatakiwa labda na timu kutoka Misri, kama Diarra atakuwa anahitajika na timu kutoka Afrika Kusini, basi wanatakiwa wagonge hodi waweze kutoa mkwanja kisha waweze kuwaachia wachezaji wao. Kwa hiyo Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra ni wachezaji ambao wapo katika kuboreshiwa mikataba yao, kwa maana ya zile zile fedha ambazo walitumia kuzisajilia, basi wataongezewa nyingine na kisha na mshahara utaongezewa kwa ajili ya kuweza kusalia ndani ya timu hiyo. Issue ya Clement Mzize na Watford bwana, kama ambavyo hapo awali tuliweza kuripoti, Watford walikuwa wamewasilisha ofa ya kumhitaji Clement Mzize kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Kama ambavyo unafahamu, Clement Mzize anasimamiwa na wakala wake Jasmine, na walikuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba wanawasajili wanafanya biashara ya kumpeleka Clement Mzize ndani ya Watford ambao walikuwa wanamhitaji. Lakini dili la Clement Mzize na Watford mpaka sasa hivi limekuwa ni kimya na bado haijafahamika nini ambacho kinaendelea, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa kujiunga na klabu ya Watford ambao walikuwa wanamhitaji. Watford kumbuka, ni timu kutoka England na inashiriki ligi kuu ya Uingereza, jambo ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kuona dili hilo linakamilika. Lakini pia ukiachana Clement Mzize, striker mwingine ni Kennedy Musonda ambaye huyu alikuwa anahusishwa na kujiunga na klabu ya TP Mazembe. Na ukitizama kwa namna moja ama nyingine, Mazembe walikuwa wakihitaji kufanya swap deal pamoja na Philippe Kinzumbi. Lakini tayari ukiangalia Philippe Kinzumbi dili lake la kujiunga na Yanga limeshaotambawa, kwani yupo katika harakati za kujiunga na Raja Casablanca ya nchini kule Morocco. Kwa hiyo Kennedy Musonda kama atahitajika kwenda TP Mazembe sasa hivi haitakuwa tena swap deal, basi labda pale ambapo TP Mazembe waweze kumnunua mchezaji huyo, lakini kama kuhusiana na swap deal basi haiwezi kukamilika kwa kuwa tayari kama ambavyo unaona dili limeota mbawa kwa upande wa Kinzumbi, kwa maana Yanga kama hivyo watahitaji kumuuza, kama TP Mazembe watahitaji kumpata Kennedy Musonda, basi lazima waweze kumnunua kutoka katika klabu ya Yanga. Lakini kwa usajili ambao Yanga wanaofanya kwa mtu kama Prince Mpumelelo Dube na Joseph Guede yupo, basi unaona kabisa nafasi ya Clement Musonda kuendelea kusalia ndani ya Yanga ni ndogo, kwa kuwa hao mastreka wote ni mastreka wa kigeni kama ambavyo unafahamu Joseph Guede Ivory Coast, lakini Prince Mpumelelo Dube yeye ni raia wa Zimbabwe. Kwa hiyo ni ngumu kumuona akiweza Kennedy Musonda kusalia ndani ya timu ya Yanga kwa kuwa tayari idadi ya wachezaji itakuwa imezidi, lakini pia mastreka wawili wa kigeni, hauwezi kuwa na mastreka watatu kama ambavyo imekuwa mara zote. Katika maeneo ambayo yameonekana kuwa na wachezaji labda wanaweza kuwa wanajirudia ni sehemu ya viungo wa ushambuliaji. Ukitizama Yanga katika eneo la kiungo mshambuliaji yupo Max, yupo Pacome, yupo Max Pacome, Aziz Ki, lakini bado anaongezeka mtu kama Clatous Chota Chama. Hizo ndo nafasi ambazo unakuta mara nyingi kuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini ni ngumu kuwa na mastreka watatu wa kigeni au mabeki watatu wa kigeni au mawinga watatu wa kigeni wote wakawa wanacheza upande mmoja. Hiyo inakuwa ni hasara kidogo kwa timu. Kwa hiyo sidhani kama hilo jambo litaendelea kutokea kwa wananchi kuwa na mastreka watatu wa kizawa, kwa maana ya Clement Mzize, kwa maana ya Prince Dube, Kennedy Musonda, lakini pia bado na Joseph Guede wakawa wote kwa pamoja ndani ya timu. Tetesi za usajili kama kawaida zinaendelea kutikisa ndani ya Dar es Salaam. Kwenye upande wa majirani kuna Simba, kuna Yanga, japokuwa pia Azam nao wanafanya usajili lakini sio wafujo. Bwana, Simba na Yanga Katika msimu huu kidogo wanavurugana sana kwenye usajili. Ilianza Kibu Denis, ikaja kwa Clatous Chota Chama, ikaja kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hiyo ni kwa upande wa kucharurana. Simba walikuwa wanahitaji saini ya Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia wananchi walikuwa wanahitaji saini za Kibu Denis pamoja na Clatous Chota Chama. Kibu Denis amesalia ndani ya Simba na Bakari Nondo Mwamnyeto amesalia ndani ya Yanga. Mtu anayesumbua kichwa mpaka sasa hivi ni Clatous Chota Chama. Bwana, mkataba wa Clatous Chota Chama unatamatika tarehe 30 ya mwezi huu wa sita, na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa saba, kumbuka mwezi huu ni mwezi mdogo, kwa tarehe 1 mwezi wa saba Clatous Chota Chama atakuwa ni mchezaji huru, na ndio siku ambayo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga au afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweka wazi kwamba wao kama Yanga ndio siku ambayo wataanza kazi rasmi, kwa maana sura ya kazi itaonekana kupitia tarehe 1 mwezi wa saba. Kumbuka Yanga pia tarehe 29 mwezi huu watacheza mechi dhidi ya Safari katika uwanja Safari Lager katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo kutakuwa na siku moja pekee mara baada ya mchezo kukamilika na mkataba wa Clatous Chota Chama uweze kufikia tamati. Kwa hiyo ambacho kipo ni kwamba klabu ya Simba kwa sasa haina mazungumzo na Clatous Chota Chama. Zikiwa zimesalia siku 4 tu, Simba hawajafanya mazungumzo yoyote na Chama. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia bwana Mohamed Dewji amepindua meza kibabe, sija ameanza kufanya mazungumzo na Clatous Chota Chama, basi jua huyo mtu unatakiwa umpuuzie, kwani Simba haina mpango wa kumwongezea mkataba Clatous Chota Chama na wala haina mpango oka naye mezani kuzungumza na wao, wanasubiri mkataba wao umalizike. Lakini pia mpango wao mkubwa ni kumpatia thank you kabla ya Yanga hawajamtambulisha. Hivyo kabla ya tarehe 1, mara baada ya tarehe 1 kufikia, Simba watapambana kuweza kumpa thank you mchezaji kabla ya wananchi hawajampatia thank you. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba Simba wanataka kuharibu exclusive ya Yanga kwa maana ya kumtambulisha Clatous Chota Chama mara baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya timu hiyo. Hivyo wanataka kumuwahi kabla ya Yanga hawajamtambulisha. Lakini pia wananchi wao hawawezi kuiwahi Simba kwa sababu inabidi wasubiri mpaka mkataba wake umalizike ndipo waweze kumtambulisha mchezaji huyo kama wamemsajili. Na kama ambavyo unafahamu, wananchi huwa hawana jambo dogo, kwa maana ya mara zote usajili zao wamekuwa wakipenda kuzitumia katika kwa maana muktadha wa vitu vingi, kuteka mitandao ya kijamii, kwa lazima watandaa zile content hivyo. Kwa hiyo unaona hapo kabisa Simba wana nafasi kubwa sana ya kuwahi Yanga katika kuipiga ile thank you ya Clatous Chota Chama na kuharibu exclusive ya Yanga. Lakini sasa wananchi wao pia kwenye swala la kumtangaza Chama hawawezi kufanya hivyo mapema kwa kuwa bado mchezaji ni mali ya klabu ya Simba na bado ana mkataba na timu hiyo, hivyo wakimtangaza wanaweza kukumbana na lile rungu la adhabu. Watu wengi pia nimeona comments zikihusiana na swala la wananchi wakiuliza maswali juu ya kwa nini wananchi wanafanya usajili ingawa wamefungiwa. Majibu yako hivi: wananchi wanafanya usajili lakini unakuwa haujathibitishwa na TFF na FIFA. Hiyo itatokea endapo pale watakamilisha yale madeni yote ambayo wanadaiwa, kwa maana wanadaiwa madeni na kufungiwa usajili ni kwa sababu wanadaiwa madeni, lakini kufunguliwa kwa usajili ni pale ambapo watakamilisha kulipa madeni hayo kisha waweze kufunguliwa usajili na wachezaji watapitishwa kama wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo dili la Clatous Chota Chama kujiunga na Yanga lipo hivyo, na Chama ambaye umri wake ni miaka 30 na kuendelea huko, atasaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia kukiwa na mshahara wa milioni 30 kwa mwezi. Amepanda kutoka milioni 27 kwa mwezi kutoka Simba mpaka milioni 30 kwa mwezi kwenda katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo atakuwa mchezaji wa pili anayelipwa fedha nyingi ndani ya klabu ya Yanga ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye anachukua mshahara zaidi ya shilingi milioni 40 na kuendelea. Kwa maana ya tunakwenda kuishuhudia combination ya Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ndani ya klabu ya Yanga. Wakati huo pia kumbuke Maxi Mpia Nzengeli yupo ndani ya Costa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ukiachana na hivyo klabu ya Yanga wanahusishwa kumtafuta mbadala wa Khalid Aucho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa inafanya vyema hasa katika eneo la midfielder. Usajili wa midfielder ambaye atakuwa anacheza sambamba na Khalid Aucho katika ile michezo migumu au atakuwa anapishana na Khalid Aucho, Yanga wameshaanza mchakato huo chini ya Engineer Hersi Said ambaye kuanzia tarehe 1 wametangaza wananchi wataanza kupitisha kupiga yale mapanga yote, kwa maana thank you za wale wachezaji wanaondoka na kuwakaribisha wale wachezaji wapya ambao wanaingia. Na moja kati ya wachezaji ambao wananchi mnatakiwa muweze kuwatarajia basi ni kiungo mkabaji ambaye anacheza katika eneo lile analicheza Khalid Aucho. Unajua Yanga sasa hivi ukiona wanavyopanga ile lineup yao unaona wanakuwa wana viungo labda Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Lakini ukiangalia hapo kwa menajili ya kiufundi kuna muda wananchi wanahitaji kupata mchezaji ambaye yuko sawa na Khalid Aucho au anamzidi Khalid Aucho. Kwa nyingine Yanga wanahitaji kupata kiungo ambaye muda mwingine wanacheza katika eneo mawili yote ya ukabaji, kwa maana double pivot, kwa maana namba 6 na namba 8, kama ambavyo unakumbuka Kretos, Sadio Kanouté na Ngoma ama Bakari Sali na Ngoma wamekuwa wakitumika ndani ya Simba, basi ndio inavyotakiwa. Kuna muda unaenda katika mfumo wa kujilinda, kwa unahitaji kupata defensive midfielder wawili, na ndio Yanga ambacho wanataka kukifanya na wanataka kukifanya, kwa maana kuwa na viungo wawili wakabaji ambao kuna muda timu kama itakuwa inacheza katika mfumo wa kujilinda, basi wanawachezesha wote kwa pamoja. Ukiachana na huyo pia kuna beki wa kushoto ambaye tayari klabu ya Yanga imeshamalizana na Chadrack Boka kutoka FC Lupopo, beki huyu wa kushoto ambaye wanamuita Marcelo mwenye uwezo mkubwa wa kupanda na kushuka pamoja na kumimina maji. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine Chadrack Boka anatajwa kuja kutua ndani ya Yanga kwa ajili ya kutengeneza Yanga mpya kwa ajili ya msimu unaopita unaofuata. Yanga pia wanamsajili Boka kwa sababu ya kuachana na Joyce Lomalisa Mutambala ambaye yeye huyu alikuwa akihusishwa, alikuwa akihitaji mkataba wa miaka miwili ndani ya Yanga, lakini Yanga akamofa mkataba wa mwaka mmoja, yeye akaukataa, kwa hiyo wakawa wameshindwana. Kwa hiyo Joyce Lomalisa Mutambala anampisha Chadrack Boka kutoka FC Lupopo. Hivyo Chadrack Boka akitua ndani ya Yanga atakuwa anaungana moja kwa moja na Nixon Clement Kibabage pamoja na Faridi Musa ambao wamekuwa wakitumika kama mabeki wa kushoto pale ambapo inahitajika, bila kumsahau Kibwana Shomari ambaye pia amekuwa akitumika kama beki wa kushoto pale ambapo mabeki wengine wanakosekanika.